Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mkuu wa wilaya Ileje Farida Mgomi ameongoza kikao kazi cha pamoja na wakala wa barabara Tanzania TANROADS chenye lengo la kuunda kamati ya usuluhishi wa malalamiko yatokanayo na fidia kwa ajili ya ujenzi wa barabara ndani ya wilaya Ileje kutoka Isongole Isoko kwa awamu ya kwanza yenye urefu wa kilomita 52.4. Sanjari na uundaji wa kamati hiyo, wakala wa barabara nchini Tanzania TANROADS unatarajia kuanza utekelezaji wa malipo kwa wahusika hao, jumla yao ni 312.
Nichukue fursa hii kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia serikali yake tukufu, serikali ya awamu ya sita, kwa kuweza kuidhinisha hizo pesa ambazo zinakwenda kujenga barabara kiwango cha lami cha kilomita 52.414 kutoka eneo la Isongole tu mpaka pale Isoko, kwa maana awamu ya kwanza. Lakini kadri itakavyoendelea, maana yake mwisho wa siku itafika kwa upande wa pili mkoa wa Mbeya, kwa maana huko Katumba Songwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru. Na katika hatua ambayo tumefikia sasa hivi, tuko kwenye zoezi la kuelekea kutoa fidia kwa watu ambao watanufaika kuweza kupata fidia, watu 312 zaidi ya milioni 850 zitafanikiwa hao watu kuweza kulipwa fidia. Ya meneja Bishanga kwa kuweza kutushirikisha katika hatua zote za awali mpaka hapa tulipofikia. Maana kila anachozungumza anamtaja huyu, si unakumbuka tulikuwepo, unakumbuka tulikuwepo. Yaani yote ni ushirikishaji. Kama tungekuwa hatushirikishani, manake tusingeweza kufanikiwa. Kwa mimi naamini pia kwa ushirikishaji huu zoezi letu litafanikiwa vizuri sana na kutakuwa tatizo lolote. Sisi tunachosubiri kuendelea kutoa ushirikiano katika ujenzi wa hii barabara ya kilomita hizo 52.414. Kipato cha mwananchi wa Ileje kitaongezeka kwa asilimia kubwa kama ambavyo ilani imesema, lakini kupitia barabara hii ambayo sasa tunakwenda kuitengeneza. Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii kuipongeza TANROADS mkoa wa Songwe kwa hatua mbalimbali ambazo wamechukua, hususani katika kutoa ushirikiano mkubwa kwa wananchi, kuwapa elimu mbalimbali, swala zima la kuwasogeza, kuwalipa fidia, lakini pia maisha watakayoishi baada ya kuweza kulipa fidia. Maana baada ya kulipa fidia nadhani haitazidi zaidi ya siku 45, itabidi wawe wameshasogea kwenye yale maeneo. Na elimu yote hii wameshapewa. Kwa mtu anajua akishachukua chake, hapa watu wanasubiri wachukue chake. Wakishachukua chao, tunaamini kwamba ndani ya siku 45 basi wanaweza wakasogea. Lakini kama mtu atakuwa na malalamiko, maana yake ndani ya siku 30 malalamiko hayo tunaweza tukawa tumeanza kuyashughulikia. Kuwa na mabadiliko kama haya, changamoto huwa hazikosekani. Kwa hiyo tunaweza tukakuta tumepata changamoto mbalimbali ikiwemo wananchi wetu wanaweza wakaona labda kile ni kidogo alichopata, au mwingine akaona alistahili kumbe hakustahili. Sasa sisi kama wilaya tumejipanga vizuri kupitia miongozo ambayo iko TANROADS, kwa maana kutengeneza zile kamati za kupokea malalamiko ya fidia katika ngazi ya kata, lakini vile vile katika ngazi ya wilaya. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba yule anayestahili haki yake haweze kuipata haki yake, na ndio maana leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kujipanga vizuri kwenye hilo zoezi la ulipaji wa fidia na zoezi pia la kupokea malalamiko ambayo na sisi tutajitahidi hayo malalamiko kuyafanyia kazi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu ambazo zimewekwa na miongozo yote iliyopo. Ina maana kila mtu ataweza kupata haki yake.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.